Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan inathamini sana mchango wa vijana katika ujenzi wa taifa letu, na ndiyo maana imeendelea kugharamia mafunzo yenu kwa kila hali. Hivyo kwa pamoja tuipongeze sana serikali yetu na kuendelea kuunga mkono kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu isemayo kazi iendelee. Kwa kutambua juhudi hizo, ni matumaini yangu kuwa mtaiunga mkono serikali yetu katika kuijenga Tanzania kwa kufanya kazi kwa bidii, kuepuka na kukemea vitendo vyote vya rushwa na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuitia doa serikali yetu. Vijana, leo hii mbele yetu mmekula kiapo cha kuwa waaminifu kwa nchi yetu. Nyinyi vijana wachache kati ya vijana wa Tanzania waliopata fursa ya kula kiapo hicho. Hivyo nawasihi muishi katika kiapo hicho, mkawe mfano wa kuigwa kwa vijana wengine, waweze kuiga yale mema mliojifunza hapa Jeshi la Kujenga Taifa cha jeshi. Ni matumaini yangu kuwa mtaendelea kuwa na nidhamu ya kijeshi katika maisha yenu kwa kuzingatia mambo matatu muhimu kwa mwanajeshi mlioyasema leo, ambayo ni uaminifu kwa nchi yetu wakati wote chini ya wakuu na viongozi wenu, na kufanya kazi na kulinda rasilimali za taifa letu. Niwatake kutumia vyema mafunzo mlioyapata hapa 841 kikosi cha jeshi katika kuhakikisha kuwa mnakuwa walinzi wa taifa letu ili kuisaidia nchi kutoingiliwa na adui yoyote kwa makusudi ya kuvuruga amani iliyopo. Ni dhahiri kuwa siku za hivi karibuni kumekuwa na maadui wa ndani na nje ya nchi wanaojaribu kuvunja amani na utulivu uliostawi kwa muda mrefu hapa nchini. Watu hao wasio na nia njema kwa taifa letu wamebadili mbinu za kufanya uhalifu. Hivyo ni vyema mkayatumia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mliopatiwa hapa Mafinga JKT katika kuwatambua na kuwafichua watu wenye nia ovu ili hatua dhidi yao zichukuliwe na Tanzania iendelee kuwa na amani na utulivu. Vijana wengi bado wana changamoto za matumizi ya madawa ya kulevya, ngono zembe na kujiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Ni waase mkawe vijana wa mfano na kupiga vita yale yote ambayo yataathiri maendeleo yenu binafsi na taifa kwa ujumla.
Vijana hoi hai hai, eh? Sasa ili muendelee kuwa hai lazima mpitie mafunzo haya. Lakini pia wazazi na walezi mwaruhusu vijana wenu, kwani kuna baadhi ya wazazi na walezi wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanawazuia vijana wao kuja na hata kuwashawishi wazazi wenzao wasiwaruhusu vijana wao kuja kupata mafunzo haya muhimu. Njooni mpate mafunzo haya na wazazi mwaruhusu vijana wenu, kwani wanakuwa ni vijana wazuri, wanakuwa ni vijana wenye afya ya mwili na afya ya akili, lakini pia wanakuja kuwa msaada mkubwa sana kwenu, lakini pia na kwa taifa kwa ujumla wake.
Tumewafundisha kujituma, ushupavu. Basi yale uliyoyapata kutokana na mafunzo haya basi mkayatumie, sije ukarudi nyumbani ukawa mvivu tena na kuamka asubuhi. Hapa mmeshazoea kuamka saa 9, na hapa mlikuwa mlali, mlikuwa mnapumzika wazi. Basi na majumbani muende mkaendelee kupumzika badala ya kuanza kulala na kuanza kuamka saa 5. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kazi iendelee, ikae chachu kwenu ya kujituma kufanya kazi, na kuweza kujitafutia kipato pale ambapo mtapata fursa, hasa baada ya kumaliza vyuo vikuu. Lakini cha msingi ambacho nanyi mmekielezea, mkawe mabalozi wazuri wa Jeshi la Kujenga Taifa. Mmekuwa mashahidi, tunaamini mmekuwa mashahidi wa mafunzo ya jeshi letu. Ule uzushi ambao huwa unatolewa, nyie mmeshuhudia, na kwenye risala yenu na tenzi yenu pia mmekiri, Jeshi la Kujenga Taifa hakuna mateso. Jeshi la Kujenga Taifa ni uvumilivu. Jeshi la Kujenga Taifa unafundishwa uhodari. Jeshi la Kujenga Taifa unafundishwa ushupavu. Lakini Jeshi la Kujenga Taifa linawafundisha ushirikiano, kuwaweka pamoja Watanzania, vijana wa Kitanzania wote ili kuwa kitu kimoja katika kulijenga taifa letu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.